Tueleze, tunakuona upo Makumbusho ya Taifa, umekuja na kibegi siku ya Ijumaa leo.
Ya, tupo katika maadhimisho ya wiki ya Simba na leo ni siku ya Ijumaa ikiwa imesalia siku mbili kufika tamati ya wiki ya Simba kwa maana ya Simba Day. Katika wiki yetu ya Simba safari hii tulipanga tuwe na siku maalum ya kuja Makumbusho ya Taifa. Lengo letu kama Simba kuja katika eneo hili ni kuja kutunza na kuweka kumbukumbu yetu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sehemu pekee ambayo tunaweza tukaweka kumbukumbu zetu na zikawa salama ni Makumbusho ya Taifa. Kama mkiangalia hapa imeanzishwa mwaka 1940, yaani tangu mwaka huo, miaka hiyo bado kuna vitu viko hapa, na ukiangalia ni kama vya juzi tu. Ni kwa sababu kuna wataalamu wa kuweza kutunza kumbukumbu na vizazi vinavyokuja vikaja vikanufaika na hiyo kumbukumbu. Na sisi kama Simba tunataka kutengeneza historia yetu. Vijana watakaokuja, watu watakaokuja baada ya sisi kutokuwepo duniani wawe na sehemu ya kupata kumbukumbu ya mnyama, na sehemu pekee ni kwenye Makumbusho ya Taifa, sehemu salama, sehemu sahihi, sehemu yenye uhakika. Tukisema tuwe na makumbusho klabu, lolote linaweza likatokea, kwa sababu hatuna wataalamu sahihi wa kutunza kumbukumbu. Lakini hapa Makumbusho ya Taifa wako watu wenye taaluma zao, namna ya kutunza kumbukumbu, namna ya kuelezea kumbukumbu. Kwa hiyo hata baada ya miaka 50 baadaye, vijana wa Simba, mashabiki wa Simba watakuja hapa. Wengine wameingia bule, wengine fungulia mbwa. Ally Kiba anatakiwa aimbe kwenye tamasha liko full house, watu wamejaa, wana nyekundu na nyeupe, wana cheers. Hiyo ndio hadhi na quality ya Ally Kiba. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu ya kwamba tujiandae na burudani ya hali ya juu sana kutoka kwa Ally Kiba. Na Ally Kiba ndo anakuwa msanii wa kwanza kuimba mbele ya watu, mbele ya Watanzania waliojaa 60,000 siku tatu kabla, na Ally Kiba ataimba mbele ya Rais Mama Samia.
La sana.
Na nyimbo yako ipo Njiwa.
Njiwa wangu, rafiki huyo njiwa huyo, zamani Ally Kiba alimtuma njiwa apeleke salamu kwa Amina, yani njiwa alituma akapeleka salamu Mombasa. Kwa hiyo siku hiyo tunakwenda kumshuhudia njiwa anatumwa apeleke salamu za ubingwa. Tumemaliza bwana?
Tumemaliza.
Tuendeleeni bado.
Tumalize na hili Ahmed.
Isa Mbuzi ana jambo kule.
Ishu ya kujaza uwanja siku 3 kabla kama inatazamwa kwa propaganda, pengine kama uwanja hujajaa hivi, unaijibu vipi hiyo?
Yaani ndio baba nimekaa pembeni pia.
Kwanza kujaza Benjamin Mkapa, ndugu zanguni, is not a joke. Lazima hilo tuelewane, sio jambo dogo hata kidogo. Katika nchi hii imechezwa fainali ya kombe la shirikisho na bado uwanja haukujaa, watu waliingia bure na wengine wakavunja milango wakaingia na uwanja haukujaa. Hiyo ni fainali. Tamasha la Simba Day limejaza uwanja siku tatu kabla. Hili sio jambo dogo hata kidogo. Mashabiki wa Simba wamenunua tiketi, na hili tulisema tunataka kuweka rekodi ya kujaza uwanja kwa kila mtu kununua tiketi yake kwa fedha yake. Hakuna mambo ya sijui ya nani kanunua tiketi 100 kanunulia mashabiki. Tukasema hapana, kila mtu atoboke wa kitaifa, wacha niende. Pamoja na yote ya heshima na nini, lakini tunamhakikishia mama atakula burudani ya kiwango cha hali ya juu sana.
Ahmed.
Ahmed, nataka nifahamu kibegi kili trend, lakini pia imekuja kwa maana kuweka rekodi siku tatu kabla ya tamasha la Simba Day, mmeweza kufanikisha hilo. Lakini nataka nifahamu kitu gani special katika Simba Day wana Simba watarajie.
Special yenyewe ni Simba Day, yani hiyo peke yake tayari ni special. Ni tukio kubwa lenye thamani na hadhi kubwa, na sisi kama Simba tunaliweka wazi hili. Lengo letu Simba Sports Club ni kulifanya tamasha la Simba Day kuwa tamasha kubwa, tamasha maarufu, tamasha bora na tamasha zuri barani Afrika. Tunataka miaka ijayo, tena michache ijayo, kijana wa Kiafrika ajivunie kushiriki Simba Day, aidha awe kama mwanamuziki, aidha awe kama shabiki, aidha awe kama mchezaji, aidha awe kama mhudhuriaji yoyote ile, lakini aandike historia kwamba Mimi nimewahi kuhudhuria Simba Day. Yaani unavyoona kama vile Waislamu wanavyojiandaa mwaka mzima kwenda hija, na akienda hija anafurahi, basi tunataka hivyo hivyo kijana wa Kiafrika kutoka pembe yote ya Afrika awe anajiandaa mwaka mzima kuja kwenye Simba Day, na akibahatika kuja kwenye Simba Day aseme asante Mungu, nimetimiza ndoto yangu ya kuwa sehemu ya Simba Day. Na ndio maana unaona tiketi zinawahi kuisha mapema, ni kwa sababu tayari hiyo shauku imeanza kuja, na baada ya miaka miwili miaka mitatu Simba Day itakuwa ni tamasha kubwa, ni tamasha bora, watu watasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani waje kutimiza malengo yake. Yaani itafikia pointi mtu akikosa kuhudhuria tamasha la Simba Day anaumia maisha yake yote kwamba amekosa kitu muhimu.
Mtayaweka kwenye documentary na nyinyi matukio yote na rekodi ambazo mmezifanya?
Tuko hapa kwenye kumbukumbu, kwenye makumbusho ya taifa. Hapa ndio sehemu sahihi zaidi.